Katika vipindi mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka AJE Farms, mashamba yanayotembea. Leo tunakuletea kipindi cha kilimo cha nanasi kwa vitendo, na hivyo tungependa kupitisha kwenye hatua za muhimu sana ambazo pengine ukizifuatilia na kwa umakini unaweza ukaweza kufanya kilimo cha nanasi na ukafanikiwa. Ni kama bado wewe ni mgeni katika vipindi vyetu vya AJE Farms, mashamba yanayotembea, waweza kusubscribe sasa hivi katika channel yetu ya YouTube kwa kubonyeza kitufe cha subscribe hapa chini ya video hii, lakini pia ukabonyeza kengele ambayo itakuwa ni rahisi kwako kupata videos kadi tunavyoziweka kila wakati. Usikose kufuatia kipindi hiki mpaka mwisho, na pengine kama uko na swali, maoni ama pengine hujaelewa vizuri, usikose kucomment chini ya video hii. Lakini pia unaweza kutufikia kwa namba ya simu kwa WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968. Otherwise ni kilimo cha nanasi, na hizi ndio hatua za msingi sana kuzingatia kama mkulima ambaye unalima kibiashara. Hatua ya kwanza kabisa ambapo ni ya muhimu sana ni kufanya tafiti ya soko la zao lenyewe. Hakikisha kwamba unafuatilia soko la nanasi, ukijua wewe unaenda kuuza wapi, jua ni aina gani ya nanasi unaenda kuuza au unaenda kuzalisha na utauza kwa bei gani, na je, unatakiwa katika ile soko unataka kupeleka ni ukubwa wa kiasi gani unatakiwa wa zao hilo. Wakulima wengi wamekuwa wakifanya makosa, anaenda kulima tu kama kawaida, business as usual. Akienda sokoni anakuta taarifa ni tofauti, pengine yeye anapeleka nanasi ya kilo 3, kumbe soko lake linahitaji kilo 1. Pengine yeye amepeleka nanasi aina ya Smooth Cayenne, kumbe soko lake linahitaji MD2. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaenda kulima kile ambacho kinahitaji kwenye soko lako. Kwa hiyo fanya tafiti ya soko kwanza, na kuzingatia mambo ya msingi kama bei, aina, ukubwa, ubora. Kuna masoko mengine yanahitaji matumizi ya madawa mfano. Kuna masoko yanataka kilimo, mazao yazalishwe kwa kilimo hai. Kwa hiyo unatakiwa kwenda kwanza kupata taarifa za kutosha kuhusu soko na kisha ndio uende kulima. Hatua ya pili ambayo ni ya msingi sana, chagua eneo lako, ambapo katika kuchagua eneo kuna mambo ya msingi ya kuzingatia, ambapo katika ile eneo hakikisha kwamba linafikia kwa mwaka mzima, lakini ni salama kwa wanyama, na pengine hata kama wanyama wapo waharibifu, ujue namna ya kuzikabili hizo changamoto za wanyama hao, kama tutavyoonyesha katika slide ya mwisho ya kipindi hiki. Kwenye video hii utaweza kujifunza changamoto mbalimbali za zao la nanasi na namna ya kukabiliana na changamoto hizo. Lakini pia hakikisha pia unasoma udongo wako kujua una tabia gani, usiwe ni ardhi ya kutuamisha maji. Kama ya kutuamisha maji, hakikisha unatengeneza matuta mfano, ama kama ni eneo la shamba, tafuta mashamba ambayo yana mwinuko ambao maji hayatuami, yanaweza kuteremka hata kama mvua nyingi ikinyesha. Kwa hiyo isiwe eneo na eneo ambalo liko ni bondeni, ama kama liko bondeni hakikisha kwamba unaweza kutengeneza matuta ambayo mananasi hayawezi kupata kutuama maji yale. Na maji yakituama kwa muda mrefu, basi hufanya magonjwa mbalimbali kushambulia mizizi ya nanasi na hivyo nanasi zile kukauka. Kwa hiyo hakikisha kwamba eneo lako linafuata vigezo vile vya msingi vya eneo, linafikika kwa mwaka mzima, kiasi kwamba ukivuna nanasi usianze kutaabika namna ya kuzitoa kule shambani. Inaweza kufikika kwa magari, kwa pikipiki, kwa baskeli, kwa miguu, na lisiwe eneo ambalo linaweza kaingia kwenye mafuriko. Lakini pia hakikisha kwamba eneo lako halina migogoro, mfano migogoro ya ardhi ile, uko umeshaanzisha mradi wako, katikati ya mradi unaambiwa kwamba eneo pengine linatakiwa kwenda kushtakiwa mahakamani ama kitu gani. Kuhakikisha kwamba masuala kama hayo ni ya msingi sana. Kwa wale ambao hamna uhakika kuhusiana na udongo, unaweza ukaita wataalamu tukaweza kusurvey ile eneo lako na kuweza kuchukua sampuli ya udongo ambao huenda kupimwa na kubainisha labda pengine zao la nanasi huweza kustawi katika ile eneo husika. Ikiwa kwa tafiti za haraka ndani ya Tanzania, maeneo machache sana hayawezi kuhimili zao la nanasi. Maeneo mengi yanaweza kuhimili zao la nanasi kwa sababu zao la nanasi hustawi katika maeneo ya kichanga, katika tifutifu, eneo la finyanzi. Nanasi inafanya vizuri katika udongo wa aina hizo zote, lakini adui pekee ni kwamba nanasi haitakiwi kuwa eneo ambalo linatuamisha maji muda mrefu, kama nanasi kama mpunga. Okay. Hatua ya tatu ya msingi ni kuhakikisha kwamba baada ya kuwa umechagua eneo, umesurvey eneo vizuri na ujue ukubwa wa eneo lako na mambo ya msingi kama tulivyozungumza hapo awali, hakikisha kwamba Unasafisha shamba, unasafisha ile eneo pengine kwa kufyeka na kuanza kulima, na tunashauri pengine ulime kwa trekta kwa sababu umuhimu wa kulima kwa trekta kwa sababu inaweza kutifua ule udongo na kupata kina cha kutosha katika udongo, na hivyo kufanya udongo uwe mwepesi kwa mizizi ya nanasi kupenyeza na kufanya hewa kupita kwa wepesi, pia maji kupenyeza kwa wepesi. Kwa hiyo hiyo jambo la msingi, unaweza kutumia jembe la mkono kama hauwezi kupata trekta, lakini trekta tunashauri kwa sababu inaweza kutifua udongo kwa wepesi zaidi. Wale wengine wanaweza kulima kwa kutumia ng'ombe, ni jambo zuri, lakini ng'ombe hawezi kutifua kama trekta inavyoweza kutifua. Kwa hiyo kama huwezi kupata ng'ombe, huwezi kupata na kutumia jembe la mkono, kama huwezi kupata trekta, pengine una jembe la mkono is okay. Kama unaweza kupata kutumia ng'ombe ni sawa, lakini bora zaidi kama ukitumia trekta, ambapo huduma hizi hupatikana AJE Farms, mashamba yanayotembea. Kwa unaweza kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968, ambapo tutaweza kufikia na kusurvey eneo lako na kukusaidia pengine pale katika kuanzisha shamba kwa kulima ile shamba lako. Jambo jingine la nne la msingi kama katika hatua za kuzingatia ni kuandaa miche. Na hakikisha kwamba unaandaa miche ambayo inatoka kwenye mashamba ambayo ya wazalishaji ambao wanaaminika, ambapo sisi tunaamini kwamba endapo ukiandaa miche ambayo ina magonjwa, utegemee pia shamba lako litapata magonjwa, mavuno yako yatakuwa tabu sana. Lakini ikiwa wewe umeandaa miche, umepata miche katika mashamba ambayo yanaweza kuaminika, basi shaka hamna, utavuna ulichopanda. Kama unaandaa miche bora, basi utavuna mazao bora kabisa. Na AJE Farms tutakuhakikishia kwamba miche inapatikana wakati wote wa mwaka, ambapo miche, uzuri wa miche ya nanasi unaweza ukainunua leo na ukaipanda baada ya miezi mitatu na isiwe na hatari, kwa sababu miche ya nanasi ni kama miche ya katani ambayo huweza kutunzika kwa wepesi chini ya kwenye kivuli ama kwa kuifunika na ikakaa muda mrefu bila kuharibika. Kwa hiyo kuna aina nyingi za miche katika soko la nanasi. Hakikisha kwamba kwenye tafiti yako, ina maana kwenye tafiti yako kama hatua ya mwanzo utakuwa umeshajifunza kwamba ni aina gani ya zao la nanasi linatakiwa, kwa sababu kuna aina nyingi za, lakini aina kubwa mbili zinajulikana za nanasi. Kwa Tanzania tunafanya sana Smooth Cayenne, ambapo hii nanasi huwa na umbile kubwa zaidi na huoza haraka, lakini ina umbile kubwa zaidi na ni tamu zaidi. Lakini tuna aina nyingine ya MD2. MD2 hulimwa kibiashara kwa sababu ya masoko ya nje, kwa sababu hudumu, haiwezi kuoza haraka, inaweza kudumu kwa muda mrefu bila kuharibika, inaweza kusafirishwa kwenda mbali, lakini ina tunda dogo. Kwa hiyo unaona hizi aina kuu mbili, lakini japo kuna aina nyingi zaidi za nanasi, lakini masoko yaliyo mengi yanahitaji aina kuu mbili, Smooth Cayenne na MD2. Jambo jingine ambalo hakikisha kwa kuandaa miche na kununua miche, kuweka oda yako ya miche mapema, kwa sababu ukienda umeshaandaa shamba alafu unaenda kununua miche, ghafla tu unakuta ile pale unaenda kununua miche haipo, utakuwa umefanya kazi bure, kwa sababu utafanya shamba lako likande wakati unasubiria kutafuta miche. Kwa bora maandalizi ya shamba yaende sambamba na kuandaa miche yako, ambapo katika upandaji tuna mara nyingi kwa wastani tunapanda miche 15,000 kwa kila ekari moja, na ukipanda miche 15,000 katika ekari moja unategemea kupata nanasi zenye uzito wa gramu 700 hadi kilo 1 kwa wastani. Na tunakushauri unaweza kupanda umbali wa sentimita 30 kwa 30 ama 40 kwa 40 na kuacha barabara katikati ya kila baada ya mistari kadhaa, kama tutavyoeleza kwa baadaye katika video hii. Utaona hatua hizi kivitendo, utaona hapa baadaye, baada ya presentation hii utaona kwa vitendo tunavyopanda, na hakikisha kwamba pengine upandaji wingi wa nanasi katika shamba lako katika ekari moja kutokana na unataka ukubwa gani wa nanasi. Kawaida ukiweka nanasi nyingi katika ekari moja utapata matunda madogo kwa uzito, lakini ukiweka nanasi chache katika shamba zikawa chache katika ekari moja, tunda lako linakuwa kubwa, kwa sababu lile tunda limepata nafasi ya kula chakula kingi zaidi. Kwa hiyo kawaida tuweke miche mingapi katika ekari moja inategemea na wewe soko lako linahitaji nini. Ukubwa wa nanasi unaotakiwa katika soko lako ni nini. Kiushauri, maeneo mengi sana tunaona watumiaji wengi ambao ni mtu moja moja wamekuwa wakitumia nanasi kati ya gramu 700 hadi kilo 1, hata viwanda. Lakini kuna mahitaji mengine kama mahoteli makubwa yanaweza kuhitaji nanasi pengine kilo 3 hadi kilo 5. Kwa hiyo utaangalia soko lako linahitaji nini. Soko la nje mfano wao wanachokiangalia ni nanasi isiyoharibika sana kwa haraka. Wewe unaweza kulima MD2 na ukapanda nanasi kubwa nyingi zaidi katika ekari moja, kwa sababu pale kinachoangaliwa ni ubora wa tunda. Kwa hiyo kawaida unaangalia, unafanya tafiti ya soko na kuangalia nipande miche mingapi katika ekari moja.
Na jambo la msingi sana, unahakikisha kwamba unapanda kwa mistari ili kurahisisha kazi yako ya kuhudumia shamba iwe nyepesi. Hata palizi inakuwa nyepesi, wakati wa mavuno inakuwa nyepesi kupitisha troli ama mikokoteni katika shamba lako na kufanya kazi yako iwe nyepesi zaidi. Kwa hiyo hakikisha kwamba kila baada ya mistari 10 mfano unaweza ukaacha na barabara, au kila baada ya mistari 20 ukaacha barabara ambayo ya mita 1 ama mita 2 kutokana na ulivyofanya layout ya shamba lako. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapanda kwa mistari ambapo utatumia kamba ambayo inanyosha vizuri na kupima umbali kati ya shina na shina na kupima kati ya mstari na mstari kama tutavyoonyesha katika video hii kivitendo mara punde tu baada ya hii slide hii kuisha. So unajiuliza unahitaji kuwa na shilingi ngapi pengine kufanya kilimo cha nanasi? Kama una kalamu na daftari, kisha kwamba unaweza kuchukua hatua za msingi sana ambazo katika budget ni muhimu sana kabla hujaendelea mradi wa kilimo cha nanasi, ambapo tunahakikisha kwamba unaweza kununua shamba. Maeneo mengi mashamba yanauzwa kati ya 700,000 hadi milioni 1 kutokana na eneo. Kuna maeneo mashamba mengine yanauzwa hata 400,000 au 500,000 kwa ekari moja. Kwa hiyo kwa wastani mashamba mengi maeneo mengi mikoa mbalimbali nchini Tanzania huuzwa kati ya shilingi 700,000 hadi milioni 1, lakini kuna sehemu nyingine bei ni nafuu zaidi ya hiyo. Lakini pia wewe unaangalia kwamba naweza kuwekeza kwenye eneo fulani ambapo pengine kuna hali ya hewa fulani inaweza kumudu, pengine inahitaji umwagiliaji. Kwa hiyo kawaida wewe utapima na kutokana na mfuko wako kwamba shamba ninunue sehemu gani. Na ikiwa utataka shamba la kukodi, pengine waweza kukodi shamba. Kwa mfano, kwa mara nyingi sana maeneo yaliyo mengi kwa mwaka shamba hukodiwa kwa shilingi 200,000 kwa ekari, ambapo kwa mwaka mmoja unahitaji ekari ngapi? Labda ekari 5, utakodi kwa milioni 1 kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo unaangalia bajeti yako kawaida iko na shilingi ngapi. Nakumbuka shamba lako hilo unalolikodi inaweza unaopanda nanasi, hatushauri kukodi shamba la kupanda nanasi kwa sababu zao la nanasi hudumu miaka mingi, hata miaka 10 hadi 20. Kwa hiyo ukiwa una kodi unaweza kutumia milioni 20 karibu kwa kukodi shamba ambalo pengine ungelinunua kwa milioni 10. Kwa hiyo badala yake tunashauri wakulima wetu waweze kununua mashamba moja kwa moja ili kuyamiliki, kwa sababu zao la nanasi sio kama zao la nyanya kwamba utavuna na kuacha shamba. Hapana, unaweza kuvuna na kuvuna na kuvuna miaka 10, 15 mbele. Kwa hiyo unahitaji shamba la kwako mwenyewe ambalo utawekeza katika miundombinu ya kudumu. Jambo jingine katika budget ni gharama ya miche. Kila mche tunauza shilingi 300 kwa bei ya shambani, ambapo kwa miche 15,000 tayari itakuwa ni shilingi milioni 4,500,000. Kwa hiyo shilingi milioni 4,500,000 ndiyo gharama ya miche 15,000 kwa wale ambao mtapanda katika ekari moja ukapanda miche 15,000. Kwa hiyo unaona kwamba hizo gharama ni za miche. Kwa hiyo bajeti kubwa sana katika kilimo cha nanasi ipo katika ununuaji wa miche. Lakini pia miche iko aina nyingi pia. Kuna miche ambayo tumezalisha kwa njia ya vikonya, lakini kuna miche ambayo imezalishwa kwa teknolojia mpya ya tissue culture. Teknolojia ya tissue culture miche yake huuzwa kwa bei kubwa zaidi, kwa sababu mche mmoja tunauza kati ya shilingi 1500 hadi 2000 kulingana na wingi wa oda yako uliyoweka ya miche. Kila mche shilingi 1500 hadi 2000 kulingana na wingi wa miche uliyoweka kwa hiyo miche ambayo imezalishwa kwa teknolojia maalum ya tissue culture. Ile miche ambayo tunauza shilingi 300 kwa mche mmoja ni ile miche ambayo tumezalisha kwa njia ya vikonya, kama ulivyokuwa umefuatilia katika video zetu zilizopita na kuona namna tunavyozalisha miche katika shamba lako. Lakini pia sisi wachoyo tunaweza kufundisha namna ya kuzalisha miche shambani mwako mwenyewe bila kwenda. Unaweza kaanzisha shamba la ekari moja likaweza kupanua na kuzalishia miche ya ekari 20 labda kwa kipindi cha miaka 3, 4 au 5 kwa kutumia teknolojia ambayo tunaweza kufundisha njia rahisi ya kuzalisha miche pale pale shambani. Kama unahitaji kufundishwa namna ya kuzalisha miche kule shambani kwako, unaweza ku WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968. Hatujawahi kuwa wachoyo hata siku moja. Kuhakikisha ya pengine hata kupata hizi habari bure, unaweza kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube na kukumbusha subscribe na utapata maarifa ya bure. Mfuata nyuki hula asali. Chengine cha muhimu sana katika budget ni kurutubisha shamba lako, ambapo shamba tuna kadirio ya shilingi milioni 2 kwa ekari moja kwa mwaka. Kwa hiyo kila mwaka au miaka miwili utahitaji kufanya urutubishaji wa shamba ili kuhakikisha kwamba shamba lako linakaa katika njia nzuri. Tuna njia mbalimbali za kurutubisha shamba. Kuna matumizi ya mbolea za viwandani, lakini pia hatushauri sana kutumia mbolea za viwandani. Badala yake tunatumia njia kuu mbili, ambapo tunatumia matandazo ya nyasi. Kwa wale ambao hawajui namna ya kutumia matandazo ya nyasi, pia muendelee kuweza kufuatilia vipindi vingine ambavyo itakujia kutoka AJE-FARMS, namna tunavyotumia matandazo ya nyasi kurutubisha shamba na faida za matandazo ya nyasi katika mashamba ya migomba, nanasi na mashamba mengineyo. Lakini pia waweza kutumia mbolea samadi ambao pia tunaweza kupatia kama utaweza kuwasiliana nasi. Mbolea samadi nayo pia ni mzuri kuliko mbolea viwandani. Hivyo hiyo ni budget ambapo milioni 2 utaitumia katika kurutubisha shamba angalau kila baada ya mwaka mmoja miwili, kulingana na eneo unapo shamba lilipo na hali ya udongo ya shamba lenyewe. Lakini pia utahitaji gharama ya shilingi 100,000 kama posho ya ulinzi ama palizi pale shambani. Gharama ya kutunza shamba ni 100,000 kila mwezi, ambapo katika mwaka mmoja almost hiyo ni 1,200,000. Kwa hiyo utahitaji, na shamba lako utachukua, pengine unajiuliza utasubiri muda gani kuweza kuvuna mazao yako pale shambani. Utahitaji miezi 18 tangu siku ya kupanda hadi kuvuna zao la kwanza la tunda pale shambani kwako. Kwa hiyo unahitaji subira, inabidi uangalie mtaji wako unamudu kuweza kuendesha mradi huo. Kwa hiyo utahitaji miezi 18 tangu kupanda hadi kuvuna, na kila mwezi uweke bajeti angalau 100,000 ambayo itakuwa ya ulinzi na kuweza kufanya palizi katika shamba hilo. Nadhani kwa hapa umeweza kujifunza masuala ya msingi. Ukiangalia kwa budget ni kama wahitaji shilingi milioni, kwa wastani unahitaji kama milioni 7 hadi 8 kwa ekari moja ili kuanzisha shamba la nanasi kwa kilimo biashara. Hapo ukizingatia zile hatua za msingi na za kitaalam kama tulivyokushauri, na hapo kama utavyoona katika video hii hadi mwisho. Tunaenda baada hapa, baada ya presentation hii utaweza kuona hatua za maandalizi ya shamba mpaka mwisho, na pengine usikose kuendelea kufuatilia kipindi hiki mpaka mwisho ili uweze kubaini zile hatua ambazo pengine imekuwa ni ngumu sana kuzielezea kwa dakika chache hizi. Chengine cha msingi sana ni okay, umewekeza kwenye mradi sasa unatarajia nini? Tarajia yafuatayo kwamba kuna kama unawekeza bila kuwa na faida basi hiyo sio biashara. Na sasa hivi kilimo ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo yafuatayo ni makadirio ya faida, ambapo kwa mwaka ama baada ya kuanza kuvuna unategemea ni mwaka mmoja na nusu, miezi 18 ndio utaanza kuvuna. Na kila shina au mche mmoja nanasi uliopanda utazalisha matunda matatu angalau kwa mwaka. Hiyo ni wastani, kwa wastani tunasema. Kuna wakati shina moja ikazalisha matunda 4 au 5 au mawili au matatu, lakini tumeweka kwa wastani kwa mwaka utazalisha matunda, mashina moja itazalisha matunda matatu. Ina maana miche 15,000 itazalisha matunda 45,000 kwa mwaka kwa ekari moja. Kila tunda katika soko huuzwa kati ya shilingi 500 hadi shilingi 1000 kulingana na ubora wa tunda na msimu pamoja na eneo lenyewe, na hizi bei ni za shambani. Hivyo kwa mwaka matunda 45,000 ni sawasawa na milioni 22,500,000 hadi shilingi milioni 45 kulingana na eneo, kutokana na kulingana na ubora wa tunda, kulingana na ukubwa wa tunda yenyewe na soko lako lenyewe, mambo ya msingi na mambo ya swala la msimu. Kwa hiyo unategemea katika uwekezaji wako huo utaweza kupata shilingi milioni 22,500,000 hadi shilingi milioni 45 kwa mwaka kama utafuata zile hatua za msingi kama tutavyoelezea katika video hii. Jambo jingine la msingi ni kujua changamoto, kwa sababu unavyoendea jambo, hakuna jambo ambalo limewahi kuja bila changamoto. Dhahabu imepatikana kwa watu kwenda chini migodini, pengine wengine wakafukiwa na shimo na vifusi, wengine wameuawa kule kwenye kutafuta dhahabu. Hakuna jambo ambalo limewahi kuja. Wengine wanaenda kuvua samaki, hawajai, wengine wanazama majini, kwa sababu hakuna kitu ambacho kimekuwa kimewahi kuja bila changamoto, na hakuna kitu kisichokuwa na gharama. Kuna mmoja wa wasemaji aliyekusema kwamba kitu kisichokuwa na gharama ni jua tu, lakini hata mvua watu wanaomba dua ili wapate mvua. Kwa hiyo ili upate mafanikio, kuna changamoto kadhaa unaweza kukutana nazo katika kilimo cha nanasi. Kuna changamoto kadhaa, na changamoto hizi ambazo ni kubwa mara kwa mara tumeziona zinatusumbua sisi, lakini pia na wakulima wengine. Jambo la kwanza ni uwepo wa tumbili ama wale wanyama ngedere ama nyani. Kwa kila eneo wanaita majina yake, lakini wale wanyama ni Wabaya sana kwa sababu hushambulia nanasi kwa wingi sana. Katika ekari labda hata 5 inaweza ikashambuliwa kwa siku moja kama na wanyama labda 20 au 30 tu. Na wale wanyama hupendelea maeneo yenye miti, kwa hiyo wakishambulia nanasi wanapanda kwenye miti na kurudi tena shambani, na ni ngumu sana kuwadhibiti kwa sababu hushambulia hasa nyakati za mchana. Ni namna gani ufanye kukabiliana na changamoto hii? Njia rahisi ambayo tumefanya sisi mashambani na imetusaidia ni ufugaji wa mbwa, ambapo uwepo wa mbwa mmoja tu anaweza kalinda ekari moja. Kwa hiyo au mbwa mmoja anaweza kalinda ekari mbili kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa na mbwa ambapo unaona kwa ulinzi thabiti pale shambani, lakini pia binadamu huweza kudhuru yale mazao, kama pengine akishakuwa mazao basi wengine wanaweza kupita kama wezi kutaka kuchukua zile nanasi. Kwa hiyo ndio maana tunazungumzia bajeti yako 100,000 kila mwezi kwa ajili ya ulinzi na palizi pale shambani. Jambo la msingi sana ni ishu ya palizi. Changamoto kubwa sana ambayo imetukuta sisi na wakulima wengine ni palizi kuwa na gharama kubwa au palizi kuwa ya ngumu sana, kwa sababu palizi ya mkono kupalilia ekari 10 ama 20 kwa mkono unaona kama ni changamoto kubwa sana. Ili kukabiliana na changamoto ya palizi, tunashauri utumie dawa maalum za palizi ambazo huua magugu bila kuua nanasi yenyewe. Hizi dawa maalum huitwa selective herbicides, na pengine ni ngumu sana kuzipata katika maduka ya kawaida ya dawa, na pengine kama unapata tabu kupata dawa hizi, waweza kutupigia simu, namba ya simu 0757 757 968 kama tulivyoandika chini ya screen hii, na pengine kusaidia uweze kupata hizo dawa kwa wepesi kufanya palizi kule shambani. Hizi dawa zitaua magugu na kuacha mazao ya nanasi bila kuharibika. Otherwise ni jambo zuri, tumekuwa pamoja katika kipindi hiki, na pengine tunakutakia kila heri katika uwekezaji wako. Waweza kuuliza swali hapa, waweza comment hapa, waweza kutoa maoni yako hapa, pengine pale ambapo hukuelewa vizuri. Endelea kufuatilia kipindi hiki kwa kuangalia vitendo hatua kwa hatua, vitendo vya kufuatilia, vitendo vya kufuata wakati unapanda, unaandaa shamba la nanasi, unapopanda, unapotunza lile shamba na kwa ujumla wake. Nice. Usikose kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Kila heri. Hebu tuendelee kuangalia hatua kwa hatua upandaji huu ama maandalizi haya ya shamba lenyewe kwa vitendo. Kila la heri.